Habari yenu mashosti zangu mashabiki, mnaendeleaje? Lady and gentlemen, how are you? How's today guys? I think everybody's okay. Kuna kitu nilikuwa nataka niwaambie mashosti zangu, special single mom. Wale ambao wameshaolewa wanakuwa wanapasha viporo kwa wale waliyekuwa waume zao wa zamani. Ndugu zangu, mnapata dhambi tena ni haramu. Ndoa ilikushinda kwa huyo mwanaume, unakuwa unapasha kiporo huko kwa mume wako. Ni laana ya design gani? Ndiye maana unakuta baadhi ya wanaume wanakuwa wanaogopa kuoa single mami sababu ya stori zenu mbaya baadhi yenu. Kina mama mjiheshimu tena mjiheshimishe. Respect yourself guys. Mjiheshimishe na mheshimishe waume zenu. Mwanaume aliyekuoa ndiye anayekupenda. Kwa nini ule alikutelekeza? Leo anakujaje eti kupasha kiporo kisa alizaa? Paka barabarani wenyewe wanazaa, mbwa wanazaa. Ndugu zangu, ushauri wa mama lao, ukiwa mwanaume amekutelekeza, umepata wa kukustiri, mchungie aibu huyo aliyekustiri. Mustiri na we pia kama jinsi anavyokustiri wewe. Sasa kwa hiyo kina mama, msiwe mnatukanisha baadhi ya kina mama wengine. Tunajikuta tunatukanwa kwa ajili ya baadhi ya wale ambao wana tabia chafu. Hizo ni tabia mbaya sana. Mwanaume ambaye aliyekuwa na kuheshimisha ndiye mpenzi wako huyo. Sio huyo alikutupa akakutelekeza na watoto. Leo anakuona unapendeza, mtu mwingine anakupendezesha, anakutamani. Ni unafiki. Eti kisa mtoto. Mtoto ni nini? Mbona alikutupa nao? Kuweni sana makini baadhi ya single mom. Mambo ya kupasha, mtu akisha kuacha amekuacha. Kwa nini usiwe na msimamo? Kwa nini usijiamini mwanamama ukawa na msimamo? Kwani hela ya kula ni nini? Huwezi ukaitafuta mwenyewe? Hakuna watoto wanakuwa kwa jasho tu za wamama zao. Hata shilingi ya baba hakuna, na wanakuwa kwa uwezo wa Allah. Mjiheshimu ndugu zangu. Thamani ya mwanaume aliyekuacha ataiona kwako kama wewe utamnyima tena mwili wako. Atakuheshimu na atakuona kama una msimamo. Ila ukipasha kiporo.